Yeah, mtazamaji wa VOT Media, tunaendelea. Bado tuko na mamisi hawa hapa. Tuko nao hapa waweze kutuambia experience yao iko vipi kwenye show ambayo ilikuwa imepita na watajitambulisha majina yao. Au sio? Mambo vipi madam?
Poa.
Jina lako unaitwa nani?
Naitwa Suzana Godfrey Simon.
Suzana Godfrey Simon. Hebu sogelea mic kidogo nikupate vizuri. Hapo fresh. Unaitwa
Suzana Godfrey Simon.
Susan Godfrey Simon.
Yeah.
Ehe, wewe
Mi ni Miss pia ni model.
ni modo. Kwa sasa unashiriki
Ndiyo. Kwa sasa nashiriki Miss Lake Zone 2024.
Miss Lake Zone 2024, sio?
Ndiyo.
Sawa. Bibie pale.
Kwa majina yangu naitwa Susan Brighton Elias, ni model pia ni Miss.
Miss Lake Zone pia.
Yeah.
Kwa hiyo kumbe mama inachukua watu tofauti tofauti, yani inachukua mamodo, inachukua mamisi na waweka pale.
Ndio.
Au sio? Hebu tupe experience ya show iliyopita. Mlishiriki?
Ndio nilishiriki.
Sawa, nianze na madam hapa. Umesema unaitwa Susan, sio?
Ndiyo.
Susan, hebu nipe experience yako, show iliyopita ilikuwaje kwako?
Show iliyopita ilikuwa na mwitikio wa watu wengi, tofauti na show ambazo nimeshawahi kushiriki huko nyuma. Ni pia nimekutana na watu tofauti tofauti. Nimekutana na watu mule wenye mahitaji maalum, I mean watu ambao hawasikii na pia walikuwa wanafanya show tofauti na show ambazo nimewahi kuzifanya kipindi cha nyuma.
Kwa hiyo kwenye ile show ambayo mliifanya kuna watu ambao walikuwa ni viziwi walikuwepo pale.
Ndiyo, tulikuwa nao.
Ah, hii exclusive kabisa hii. Sawa sawa, na uwezi ukajua, unajua eh? As long as anafuata misingi yote mpaka kumtambua huyu kiziwi ni kipengele sana.
Yeah.
Safi, nice, nice. Na walifanya vizuri pia.
Ndiyo, walifanya vizuri.
Sawa sawa. Tuje kwako madam. Show ilikuwaje?
Show ilikuwa nzuri na watu waliitikia kwa upana zaidi, kwa sababu CK Collection anafanya kitu ambacho watu wengine hawakuwahi kufanya hapo kabla.
Unadhani ni kitu gani ambacho aliyekosa kufika kwenye show alimisi sana?
Kuna vitu vingi ambavyo alikosa kwa sababu pale cha kwanza kabisa kitu tulichokuwa tunatakiwa kupata ni kufikia malengo yetu sisi, kwa sababu ni moja ya vitu tunavyovipenda. Kwa hiyo tukizidi kufanya hivyo tunaweza kufikia malengo yetu. Pia CK Collection ni anainua vipaji vya watu wote.
Sawa sawa. Susan, kwa modo ambaye hajajiunga na jinsi yenu, unadhani ni kitu gani ambacho anakimisi?
Abe. Kwanza anapoteza ile tuseme kufikia malengo kwa haraka, sababu CK anajulikana pia na watu tofauti tofauti. Kwa hiyo anakosa kitu kama hiko na atachukua muda mrefu kufikia malengo yake.
Kwa hiyo kwa wewe binafsi malengo yako ambayo umejiwekea, let's say kwa mwaka huu 2024 kwenye career yako, unataka ufikie achievement yako, yani goals, malengo yako makubwa haswa ni nini?
Nataka nifahamike, sio Tanzania tu, hata nje pia nifahamike. Pia natamani nishiriki Miss Tanzania 2025. Hizi ni hatua za mwanzoni.
Ndio malengo yako makubwa. Malengo yako makubwa ndio kufikia. Ni hatua gani sasa ambazo umeweza kuzichukua jitihada?
Kwanza mazoezi, pia na kupata experience kwa watu ambao wanajua tasnia ya fasheni kwa ukubwa zaidi. Ndio wananifundisha pia najifunza pia hata namna ya kudesign pia CK anatufundisha.
Kwa hiyo ni darasa kubwa mnapata.
Ni darasa kubwa ndio tunapata.
Tuje kwako madam. Modo wako ni upi? Role model ambaye alikuinspire wewe ukaingia kwenye tasnia?
Role model wangu ni CK.
CK.
Ndio.
Susan, namzungumziaje CK?
CK Collection ni mtu mkubwa. Actually anafanya vitu vikubwa kiasi kwamba hata mtu pembeni akisikia anauliza huyu ni nani? Pengine anahisi labda ni watu wa Dar, kama jinsi sisi Mwanza tulivyokalili kwamba fasheni ni Dar tu.
Ni da.
Lakini pia hata Mwanza watu wapo kama CK.
It is possible, inawezekana, si ndio?
Yes.
Maneno machache kumzungumzia CK.
CK cha kwanza ni role model wangu, nampenda, ni mtu anayependa uthubutu, anapenda kuinua vipaji vya watu ili kufikia malengo yao. Na pia CK ni kati ya mmoja ambao ni watu wanani-inspire sana katika maisha yangu.
Au sio? Safi kabisa. Ni challenge gani ambayo ulikutana nayo kwenye show iliyopita
Challenge zilikuwa ni ndogo ndogo tu.
ambazo unazimudu?
Kama meli tu. Ilikuwa ni confidence akaipata, sio? Kingine Ni hivyo tu.
Ni hivyo tu.
Mmejiandaje kwa show inayokuja ya tarehe 30 Mei?
Kwa Show inayokuja tumejiandaa vizuri zaidi. Kwa sababu tunajifunza kutokana na makosa yetu. Kama kwenye ile show iliyopita tulifanya vibaya kidogo au tulifanya makosa, tutahakikisha katika hii show nyingine tutakuwa vizuri zaidi.
Kwa upande wako?
Kwanza nimejiandaa kufanya kitu cha tofauti tofauti na show ambayo nimeifanya hapo nyuma. Pia nitafanya kwa ukubwa zaidi kuwa inspire pia watu wengine ambao wanatutazama, kupeleka taarifa huko nje kwamba mahali fulani tumekuta kitu hiki na hiki, kuna mtu fulani na fulani wanafanya hivi na hivi. Kwa hiyo hii tutaifanya kwa ukubwa zaidi, itatufanya tufahamike sio Mwanza tu, hata na sehemu nyingine pia.
Sawa, kwa kumaliza sasa, rai yako ni ipi kwa sponsors, wadhamini na wadau wakubwa wa mambo ya fashion?
Rai yangu kubwa, wajitokeze watusapoti. Tunahitaji sana sponsors kututoa labda sehemu moja kwenda nyingine. Hatuhitaji tu kuishia kufanya fashion za Mwanza. Pia tunatamani twende mikoani, watu pia watufahamu. Kwa hiyo tunawaomba sana wajitokeze kwa wingi, watusapoti, tufikie malengo yetu.
Au sio?
Ndio.
Sawa sawa. Unadhani tukija kwako hapo madam, sawa, ni kitu gani unadhani kikiwekwa, kikiongezwa kwenye idara ya fashion itakuwa safi kabisa? Kwa sababu wewe nadhani kwenye kichwa chako una picha ambayo unayo, unadhani hiki kitu kikifanyika hiki na hiki na hiki mambo yatakuwa safi.
Kitu nachodhani kiboreshwe kwenye swala la fashion, cha kwanza kabisa catwalk. Catwalk kwa fashion ninazoziona tunatumia catwalk aina moja, lakini ukiangalia nchi za nje kuna style fulani hivi wanaweza kuwa wanaziweka. Sasa mimi nawaahidi Watanzania wenzangu na watu wengine wanaotusikiliza, hii ndio hii fashion inayokuja itakuwa ni bora zaidi.
Na kukutizama pia.
Tutafanya fashion ya international.
International ndani ya Kijiji Bar, sio?
Ndio.
Kwa hiyo wasipange kukosa kabisa.
Wasipange kukosa.
Au sio? Safi kabisa. Susan, nataka nikutafute kwenye mitandao yako ya kijamii na kupata vipi?
Be. Okay, Instagram natumia su_og.
Su
_og.
underscore OG.
Ndio.
Yaani umefupisha ile original umeweka OG.
Yeah.
Kwa hiyo kule ndo kazi zako unaziweka kule, si ndio?
Ndio.
Mimi natumia Mrs. Suzy.
Mrs. Suzy.
Ndio.
Mrs. Suzy, Suzy.
Suji.
Suji.
OG.
Suoji.
Yes.
Safi sana ise. Bana, hamko peke yenu. Mmeongozana na mwamba imara, mwamba wa vita. Oya mtaalamu. Hebu njoo bana tupige story hapa. Njoo nikusalimie kidogo. Sasa chagua wewe unakaa wapi? Utakaa kwa hapa eh? Au sio? Ah, poa poa. Mwamba kabisa. Sogelea maiki kidogo ili wa Tanzania. Si unajua wewe ni mrefu. Safi. Wewe unaitwa nani brother?
Kwa majina naitwa McDonald Daniel Nyawale.
McDonald?
McDonald Daniel Nyawale.
Okay. Hauna AKA kabisa.
AKA zipo nyingi, lakini ambazo natumia ni tatu.
Chagua chache tu hata moja tu.
Kuna McTiger, kuna African Dracula, most ni zako mbili tu.
Tiger, Dracula.
Tiger na African Dracula.
Tuishi na Tiger tu au vipi?
Uhakika.
Utatuchanganya.
Tuishi na Tiger. Maana Tiger hata wenzangu wa models wenzangu ndio wanajua hiyo.
Eti eh? Safi sana. Hebu tuambie kwenye modeling show iliyopita ulipata experience gani?
Experience niliyopata kwa modeling show iliyopita ni kwamba kuonyesha jinsi kwamba kipaji ilivyo, kwamba modeling, sababu ni kwamba modeling ilikuwaga ni hobby yangu, lakini ilikuwaga sijawahi pataga kwamba nafasi.
Sogelea maiki kidogo.
Sikuwahi pataga nafasi ya kujaribu, ila baada ya event iliyopita ile nikawa nimepata nafasi, nikaona inafaa kabisa kwamba na hata hizi zingine event zitakazokuja nitakuwa vizuri zaidi.
Au sio? Sawa. Ni nani sana ambaye alikuaminisha kwamba you can do this na ukaingia moja kwa moja, aidha kwa kukuambia au kwa kuvutiwa na kile anachokifanya?
Ambaye aliniaminisha ni Mrs. Glory.
Mrs. Glory.
Mrs. Glory au tunamuita Miss Glory, naye pia tupo naye ni model.
Miss Glory. Okay.
Ameshiriki hata Lexzone pia alishiriki. Yeye ndo ambaye aliniinspire sana, na kwa sababu ni kwamba tupo naye tunasoma chuo kimoja.
Au unapiga chuo mwanafunzi eh?
Napiga chuo Mkolani Foundation.
Wapi unasoma? Mkolani Foundation.
Kipo maeneo ya Buongo.
Ah, okay. Kozi gani unapiga pale?
Mimi pale napiga kozi ya uuguzi na ukunga.
Ah, kwa hiyo mwanetu wewe ni nesi.
Ndio.
Safi, safi. Mambo ya afya hayo nini? Safi, smart kabisa, imekaa poa. Kwa hiyo ukaona kwamba taaluma yako pia una talent ya kuonesha hicho kitu, sio?
Ndio.
Kwa hiyo ukaona sehemu sahihi ni hii hapo. Big up sana. Amini kwenye ndoto yako na kuona mbali master. Hebu tuambie sasa malengo yako ni yapi kwa sababu ushaingia rasmi kwenye career?
Malengo yangu ni kwamba kuweza kupata maarufu na kujulikana, na sio kwamba kujulikana hapa, na hata kwenda kuparticipate event zingine nje ya Tanzania au hata katika dunia nzima.
Au sio?
Ndio.
Safi sana. Tunakupata vipi sasa kwenye mitandao ya kijamii, mtu akikuona akitaka kufanya kazi na wewe sasa kama modo anakupata vipi?
Kwa Instagram unaweza ukanipata kwa jina la McDonald Fortney.
Yes.
McDonald Fortney. Lakini pia unaweza ukaingia pia TikTok ukanipata kwa jina la Tommy Derulo au Ajax 49.
Ili kuzifikia ndoto zako ni hatua gani ambazo umeshachukua mpaka sasa?
Kwa hatua ambazo nimeshazichukua sasa hivi ni sana ni kwa upande wa mazoezi, kwamba kujiweka vizuri katika mazoezi ambayo tunayafanya, na pia kuweza kufahamu kwamba kuna hapa lazima uwe kwamba umekosea, lazima urekebishwe, bali kurekebishwa. Lakini pia kingine swala la kwamba kuwa na ushirikiano na wenzako pia inakusaidia.
Au sio? Umejiandaje kwa show ya tarehe 30?
Show ya tarehe 30 nimejiandaa vizuri kabisa, nina uhakika kwamba nitaonesha zaidi, kwa sababu siku hiyo hiyo ndio siku ya ambayo ni tarehe ya kuzaliwa mimi.
Ah, kwa birthday.
Ni birthday.
Ah, birthday boy.
Kwa hiyo siwezi nikasema kwamba katika siku ya birthday yangu ni kwamba nikaiaibisha, hamna. Ni lazima nifanye kitu kizuri zaidi.
I say uliongea na CK nini mkaona muiweke hiyo siku kwa sababu ni birthday yako?
Hamna, tukaongea naye lakini imetokea tu yani kwa sababu ndio hivyo, yani alinicheki kwa WhatsApp akaniambia kwamba ni tarehe 30.
Imetokea tu papa. Hatari.
Lakini sasa nikaangalia nikamwambia lakini tarehe 30 leo birthday yangu, sema so kesi nitaparticipate vizuri zaidi.
Okay. Safi bwana. Nadhani tutaonana kabla ya tarehe 30, kwa hiyo tutajua tunafanyaje kwenye birthday yako, si ndio?
Ndio.
Au sio? Na ushajua tutafanyaje, kwa hiyo hakuna namna bana.
Nishajua.
Bana, big time sana. Mimi nikupongeze kwa ulichokifanya, nikupongeze kwa uamuzi wako kuingia kwenye tasnia. Niseme tu kwamba uko sehemu sahihi, pigania ndoto zako, mwisho wa siku dunia ikujue, itambue uwezo wako ambao uko nao, uprove what wrong, si ndio?
Ndio.
Watu ambao wanaamini hauwezi wakapate kushangazwa, au sio? Big time sana. Bana, mimi naitwa Comic Cliff, tulikuwa na exclusive interview na models hao kutoka kwa mwamba kabisa CK Collection, ambao ni modeling hii ya mama. Mama unaijua kirefu chake?
Mama inaijua. Mama ni Modern Afri Modeling Agency.
Ni kirefu chake? Bana, asante sana. Mimi naitwa Comic Cliff, nyuma ya kamera alikuwepo MD6 mtakatifu. Wakati wote sisi tumechangamka.
Habari njema ni kwamba siku hizi Watanzania wanajua vitu original grade A kwa ajili ya afya na siha njema. Wajumbe, Mama Sabrina Fashions ni wauzaji wa mazuria, mapazia, mashuka na mataulo. Sijasahau Crocs, neti, bed cover, sofa cover, maforonya na vitu vingi. Wajumbe wanapatikana Posta Mwanza, mtaa wa Kaluta. Kwa mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.